Sasa mimi eti bibi yangu aende kwa pasta alafu akuje sasa ndio nipige kitu, ndio nikipiga kitu sasa ndio azae. Kwani mimi sina, kwani mimi siwezi omba? Ama una sijaelewa hiyo kitu, sijaelewa buda.
Eh. Ah, unaona, sema upate bibi yako ni ule mtu wa kanisa kabisa, alafu mmekuwa mkitafuta mtoto mnakosa, mnatafuta mnakosa.
Umesema.
Sasa anatoa suggestion ya pastor wetu ameombea wamama wengine wanapata watoto, na bado mabeshte yake wanamchocha, enda kwa huyu pastor, enda kwa huyu pastor.
Ah.
Sasa naenda kwa huyo pastor.
Hebu ngoja nikuulize. Ataenda peke yake ama tutaendanisha?
Sasa naenda peke yake, unaenda hapo kufanya kwani unataka kuzaa?
Peke yake aje? Mimi nataka kwani mimi nataka kuzaa?
Kwani eh,
Ataenda peke yake aje?
si anaenda peke yake juu wewe hutaki kuzaa, ukienda na yeye si utazaa?
Yes, aende basi akuje na mtoto, aende akuje na mtoto.
Hapana, unaona ukienda na yeye hadi utazaa.
Tazana?
Tunasikia
Ah we, tazana.
si tunasikia huyo pastor anafanya watu wanazaa.
Pasta mgani huyo?
Eh, sitaki kumtaja lakini mapasta ni wengi. Eh.
Hii ile story ya pasta siwezi taka.
Mm,
Kando hata wachana hata na hiyo unasema.
mm.
Story ile ya pasta siwezi taka. Ni kupata pasta kwangu eti anaomba.
Ah, sio inafanyikanga hiyo.
Mayunda, kuna clip ingine niliona ya kina Mayunda
Eh.
kwa comment wakihojiana, anasema wanaulizana, hebu nikuulize, ukipata pasta kwako akiomba, eh?
Mm. Ah. Mm.
Pasta kwako akiomba, maombi ni kanisani. Sasa hapo pasta, maombi ni kanisa,
Mm. Alafu unajua mapasta
na bado maombi inaweza kuwa kwangu bado hivi na sheria.
mm. Mm. Eh.
Pasta, umeokoka? Eh, nimeokoka. Bibi yako ameokoka?
Mm.
Eh, ameokoka. Kama bibi yako hajaokoka, pia wewe hujaokoka. Umeokokea wapi wewe?
Oh, kama
Unataka
Buweka chwani hapo.
bibi yako, bibi yangu aokoke, bibi yako akiwa hajaokoka aje?
eh. Mm.
Kiti.
Kuna kitu kama hiyo?
Ah, kunaga.
Eti pasta akuja kwako kuombea bibi yako.
Hiyo ni ujinga. Ai, si mtu ni ana.
Kwanza nikimkuta, kwanza mavidevu zinatembea.
Alafu unajua
Si ndio zinatembea.
Lakini akikuja na bibi yake, wacha waombe hata wiki na wasimamia kila kitu, na pia hata kama wanalipa na walipa.
alafu
Si ndio?
alafu unajua mapasta wanapendanga kuombea wapi? Kwa bedroom.
Mapasto mali nayo unaona nimekujenga.
Tengeneza mgoro vizuri. Mare eh.
Mapasta wanaombeanga kwa bedroom peke yake.
Ilikuwa njugu.
Niko poa, nitakuita saa ingine.
Njugu ya mbao.
Juu ya ngapi? Ya mbao.
Mbao eh.
Mabibi, mapasto wanapenda. Ngoja kidogo bro. Mapasto wanapenda kuombea bibi yako akiwa kwa bedroom.
Lakini hata mimi nimengojea nimeona okay.
Kwa bedroom peke yake.
Kwa bedroom peke yake.
Eh, ama nilio nenda na bibi yako ati
Na ni kwa nini?
Japo leo ni mchomo.
si bedroom ndio iko
Ko.
Unajua nilikwambia leo nitafute.
na miujiza.
Uliniambia leo.
Leo, si ndio? Hebu nitafute.
Sasa mimi nataka saa hii.
Na si uongo.
Sasa hivi yezi niko ndani. Si ndio?
Ndio hizo kwa hilo.
Hmm?
Hizi koiro bana juu bana kutulia juu.
Bana.
Hii ni kadhaa yangu mwenyewe tu. Niko na kitabu bana niko.
Na ni kwa nini mapasto hupenda kuombea kwa
Nilikwambia leo.
Unaona ile siku unajua kucheza wewe.
bedroom?
Mimi nikikwambia napata doza haina kwa
Haina ngori.
Tunasemanga hapo ndo miujiza iko.
napata.
Miujiza iko wapi?
Si bedroom na nini, bedroom inakuanga na miujiza mingi sana.
Hebu nikuulize bro. Na ni kwa nini mapasta wanapenda kuombea kama amekuja kuombea bibi yako anamuombea kwa bedroom?
Ala.
Dada, poa poa.
Niaje? Uko vipi? Leo zabe.
Wanapendanga
Iko zabi.
Nalipuka. Hivyo inafaa eh? Pastor achana nao.
Eh?
Sisi ndio mapasta ukweli sisi.
Wanapenda kuombea
Uzile tudanganya nangi.
Muguka ndio.
Mimi ukinipata kwako jua nakukulia.
Mm.
Basi.
Real real. Eh?
Afadhali kitu ya real. Ukinipata kwako eti niko jaba ujue naingia mali yako.
Eh. Ai, si ndio? Ama kuna hivako ama kuna hivako fulani ati beshte yako saa Sasa beshte yako tena kuwa beshte sana na demu yako.
Lakini si pasta eti. Hapana, mambo besti na bibi yangu ama demu wangu zi.
Ah. Eh, uko kazi. Beshte yako ako off.
Hapo kwanza unafaa kwanza mimi wacha hebu ngoja.
Mm.
Kwanza pasta nikimkuta kwangu, wacha akule panga kwanza.
Mm. Panga.
Mimi nakuja kwanza.
Eh.
Sikiza sasa nikupeleka na mtri.
Mm.
Nakuja kwanza nakuja hivi yes, yes mchungaji.
Eh. Eh.
Mwingi, yes mchungaji.
Eh. Eh.
Uko sawa? Karibu tena ndugu yangu.
Niko sawa. Eh.
Hapa ni nyumbani. Feel at home.
Kila tu.
They are relax.
Mm.
They are relax. Alafu naingia choche, naingia bedroom.
Asikuwe na wasiwasi. Mm.
Kutoka hivi nitamkata atashangaa.
Mm.
Kwanza naangusha hiyo mkono na mguu yenye inakuja. Mkono ya kushika kuingiza na mguu ya kuleta.
Oh. Mm. Mm.
Ah, naangusha.
Eh.
Ah, wewe, rada ni gani buda unakuja kuomba kwa?
Eh.
Umeniona nikikuja kuomba kwangu?
Kuomba kwako eh.
Kwako? Eh? Umeniona nikikuja kukulia jaba kwako?
Hapana.
Rada yako.
Mm. Sa wewe unaendea panga kwa bedroom hadi sio store.
Hakuna kitu kama hiyo.
Wewe ni hatari bana.
Ah, hiyo nayo inakuwa kama ni kama unajua kuna dawa zile zinakuanga umeweka in case.
Eh. Ah.
Ah, unampatia in case, hiyo in case unampatia in case.
Oh, uko sawa?
Eh, unampa kesi gani?
Inakuwa eh? Hata hapo hakuna kesi by the way. Juu hadi ataulizwa mbona alikukatia kwake, kwani ulikuwa unafanya nini kwake?
Kuna do?
Unajua ingekuwa nje ni
Na kanisa ilichomeka.
eh?
Kanisa ilichomeka.
Hapana, kanisa iko. Ulikuwa unafanya nini kwake?
Kuna time nilikuwa nafanya kazi na nduthi.
Mm.
Kuna pastor mmoja nilikuwa nampelekea, oh, ananiitisha sijui chanja, ananiitisha jacket, namuendea kwake, although alikuwa ananilipa.
Mm.
Unaenda nampelekea kwa kanisa, unakuta wako yeye na mama fulani hapo mjamo.
Mm.
Hmm? Hey, mi naye unajua niko idhaa ya do.
Eh.
Sitaki kura.